Kitu kilikupotelea, kitu hakikwenda sawa, mambo yalienda mrama, iliangukia wapi? Elisha anauliza manabii, shoka imeangukia wapi? Akate kijiti, akiachilie mtoni, shoka ielee, kijiti kizame. Kuna vitu vinazama, umaskini uzame, magonjwa yazame, shoka ielee, kidney ipone, roho ipone, figo ipone, shamba lipone, biashara zipone. Kuwa na nguvu jamani, ni kitu kwa sauti, kitu ifanyike. Oh my God. No losing, no gaining. We have to lose some things to gain others. Hata kama ni mamako ndiye alikufunga, ninamfyeka, nikufungulie njia. Hamnielewi? Hamnielewi? Hamnielewi wana? Haleluya! Nilipotaka kupiga matofali nyumbani kwangu, niling'oa miti kule nyuma. Mahali penye niliweka mtaro ilikuwa ni miti. Zadok ndiye alinipande. Pastor Zadok, ni wewe ndio ulipanda hiyo miti. Ikawa mikubwa sana.
Yes.
Niling'oa, nikachimba mtaro, nikatoa matofali, nimeweka ndani ndizi.
Ndizi.
Watu wakasema unang'oa miti kwa nini?
Unaharibu.
Lakini nilitoa ndani pesa. Na sasa hivi vyakula viko ndani.
Sahihi.
Miti imepotea. Sababu miti hii ilikuwa inaua vyakula. Miti hii ilikuwa inachafua mabati ya nyumba.
Yes.
Wacha iondoke, nipate ndizi, nipate pesa.
Sahihi.
Kuna vitu tunaondoa ili vingine tuvipate. Kuna vitu tunang'oa ili tupate vingine. Hiyo haina faida. Hiyo imekuroga, hiyo imekusumbua, hiyo imekuumiza. Aende aende, ang'olewe ang'olewe, auawe auawe, aishe aishe, tupate faida. Real changers will know, no losing, no gaining. Biashara inaitwa biashara, yaani iko na hasara. Unaweza enda sokoni siku moja usiuze, maembe yaoze, nyanya zioze, mboga zioze, nguo zisiende, msimu upite, zibadilishe rangi. Lakini kuna siku hiyo laana ikitoka, hata kama pesa zilipotea, siku utafunguliwa, utapata jambo, utapata mingi,